Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Nikaongea na ndugu zangu wenzangu, viongozi wenzangu, viongozi wa dini, tulifanyie kazi hili la unyanyasaji wa wanawake na watoto. Lakini jengine ni kwamba wakati nazungumza Rufiji na wanawake, nikazungumza juzi Zanzibar siku ya wanawake, nikawaambia wanawake, kama kweli hatulitaki hili na linatuchukiza kunyanyaswa sisi wenyewe na watoto wetu, tutapaza sauti tuseme, tutakuja na mipango tuziambie serikali zetu kwamba jamani, hili linatukwaza, linatukwaza sana. Kwa hiyo tupaze sauti, tuseme, tuwaoneshe, tuwafichue wanaofanya hayo mambo. Lakini la ajabu ni kwamba likitokea mwanamke uliyezaa mtoto ambaye amefanya hilo jambo, unakuwa wa kwanza kuficha, wa kwanza kwenda kunong'ona na mwenzio, tusameheane, nistiri ndugu yangu, imetokea bahati mbaya, sema unachotaka nitakupa. Lile nunda linakwenda kuendelea kufanya kwa mtoto mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo wanawake tupige moyo konde. Nilikuwa naangalia klipu moja juzi Uingereza nadhani, kama si Uingereza ni Marekani. Mtoto ameonekana kwenye kamera anaiba huko kwenye masupermarket. Yuko kabisa kwenye kamera na akatolewa. Atakayemuona amlete. Basi limezurura huko siku kadhaa, karudi kwa mamake. Alivyoingia ndani, mama kapiga simu polisi, lile nunda limekuja, njoni. Huyu mama anafuata sheria za nchi, anafanya kazi, anaishi kwa rule of law, kwa kufuata sheria. Sa watoto wetu tunaona uchungu sana wakifanya makosa. Hata mimi wangu akifanya makosa naona uchungu sana, najihisi nimlinde kwa hali yoyote ile, lakini ligeuze kosa lile. Asingefanya wako, angefanya wa mwenzio kakufanyia wewe, ungelibebaje? Mzazi mwenzio anajihisije? Kwa nadhani sisi wazazi, hebu tuanze sisi kuchangamka. Kwa bahati mbaya, silaha za kufanya uovu hivi wamepewa kundi la pili, wenzetu wanaume peke yao ndo Mungu kawaomba na silaha za kufanyia huo uovu, na silaha ya kufanyia uovu tumepewa sie. Lakini bahati mbaya zaidi, hao hao wanaume wanatumia silaha zao kuwaharibu watoto wengine wa kiume. Sasa hii jamii inakwenda wapi? Tunaelekea wapi? Hili jambo kama linatuudhi, badala ya kukaa kwenye maholi hivi, kwenye mihadhara hivi, tukapiga kelele kuiambia serikali, hebu tuanzeni kulifanyieni kazi huko ndani ya familia. Tukianza huko, maadili ndani ya familia, ndani ya jamii, likifika juu ngazi ya taifa litakuwa limefanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa na limepungua kwa kiasi kikubwa. Mimi niombe wote litukere na tukalifanyie kazi huko. Sasa
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.